Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, tuwe na desturi ya kufuatilia mambo yanapozungumzwa. Ukisikia jambo linazungumzwa mahala ama ukisikia jambo katika dunia linazungumzwa, penda kulifuatilia, kutaka kulijua kwa nini hili linazungumzwa, lina faida gani, lina hasara gani, ili kama lina hasara uliepuke vipi, na ili kama lina faida uliendee vipi. Huo ndio taratibu wa binadamu anavyotakiwa. Usisikie mambo yazungumzwa wewe ukawa mtu wa kupuuza puuza. Kuna vitu utavipuuza ile hali kumbe vingekunufaisha. Kuna vitu utavipuuza ile hali kumbe vingekuletea madhara. Sasa leo nataka kuzungumzia suala linaloitwa hasadi. Hivi tunasikia tu hasadi, hasadi, hasadi. Unajua nini maana ya hasadi? Unajua nini madhara ya hasadi ni yapi? Unajua uzito wa hasadi ni upi? Hasadi ni zaidi ya uchawi. Hasadi ni zaidi ya sheitani wa kijini au sheitani binadamu. Hasadi ingawa zinafanywa na binadamu na majini, lakini hasadi ni kitu chingine, si uchawi wala si majini, bali ni kitu kingine ambacho kina madhara makubwa kuliko hata muda mwingine uchawi au majini. Hasadi ni nini? Hasadi ni ile hali ya mtu kuitamani au kuichukia neema ya mwingine, kutamani neema ya mwingine au kuichukia neema ya mwingine. Hii ndiyo hasadi. Na hasadi husababishwa na nini hasa? Hasadi husababishwa na uadui na chuki. Manake unapatikana uadui na chuki, unakwenda kuleta hasadi. Mfano, unakuta wewe leo na rafiki yako ulikuwa mnapendana, ukawa una vitu vyako na yeye ana vya kwake, mara ghafla mmegombana, huyu tayari hapo ameshapatikana uadui, moja kwa moja inaingia hasadi. Huyu rafiki yako mliyekosana ama mliyefarakana atatamani neema zako zikuondoke na usipate tena. Hivi ndivyo ilivyo hasadi. Kwa hiyo inakuwa inasababishwa na chuki au uadui. Hata ndugu hawafanyi yani husda, bali kwanza huingia chuki na uadui ndio ikapatikana husda. Hasa hasadi ziko za aina mbili. Kuna hasadi ya mtu kuitamani neema ya mwenzake aipate yeye. Maanake huyu hasidi huyu anatamani neema aliyopewa fulani aipate yeye. Lakini pia vile vile kuna ile sifa aina ya pili ya hasadi, kutamani neema ya mwingine. Maanake hasidi anajua hii neema haiwezekani mimi kuipata, sasa na yeye tu imuondoke. Mfano ilmu, hasidi anajua mimi siwezi kupata ilmu aliyojaliwa fulani na Mwenyezi Mungu Subhana, kwa hiyo basi na ile ilmu imuondoke tu, anakuwa anatamani hivyo. Ama anajua mimi siwezi kufikia daraja fulani ya fulani kwa kazi, siwezi kufikia daraja ya fulani kwa nyota, siwezi kufikia daraja ya fulani kwa vyovyote, basi hutamani, basi kwa kuwa anajua sifiki, atamani na yeye vimuondoke tu huyu aliyejaliwa hii hali hii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ya hasadi hufanyika katika hali ya mtu kutamani mwenzake, kama ni maradhi yampatie maradhi yote, yani hasidi huyu kama ni maradhi hutamani huyu anayefanywa hasadi ndio aumwe yeye, kama ni ufukara, ufukara wa dunia mzima umwangukie yeye, na kama ni matatizo na mitihani yote imwangukie yeye. Hasidi ndio anavyopenda, na siku zote hasidi hapendi kuzidiwa maendeleo ama kuzidiwa kitu na mtu anemfanyia hasadi. Maana yake kama hasadi ana bodaboda, hataki kuona hasidi anemfanyia husda ana bodaboda ya pili. Kama ana baskeli hataki kuona yule mwenzie ana baskeli wala ana ya pili. Kama ana mtoto mmoja hataki kuona yule anemchukia mali zake ana watoto wawili na watatu. Kama hana nyumba anataka aone hana nyumba, na akiwa nayo asiwe na ya pili. Maanake hasidi kama ana nyumba moja hataki kuona mwenzie ana nyumba mbili. Maanake hasidi yeye ni mtu ambaye hataki kuzidiwa na mtu ambaye anamfanyia husda, yani hataki kuona kwamba vipi huyu mnayemfanyia husda anaweza akawa amenizidi kinaniliu kimuonekano mengineyo. Dalili za hasadi ni mtu kuumwa na kichwa. Hasadi, ukizipata hasadi inaweza ikakupelekea wewe ukaumwa na kichwa mara kwa mara, lakini pia kupatwa na alama. Unamkuta mtu alizaliwa yuko safi, ghafla anakuja kuta amepigwa na alama fulani kama ya manjano au nyeusi au rangi ya zambarau. Maanake ghafla tu inamtokea alama ima katika paji lake la uso, ima sehemu yoyote. Na hii hasadi hii inaambatana na kutazamwa na jini. Maanake hasadi hii inakuwa mtu ametazamwa na jini, inakwenda kumletea pia madhara na asad. Lakini dalili nyingine ni kutokwa na jasho mara kwa mara. Mtu anatoka na jasho hata kipindi ambacho sio kipindi cha joto, yeye anakuwa anatokwa na jasho. Baadhi pia wandawazimu ni dalili ya mtu kupatwa na hasad. Unakuta kuna mtu kapata tu wandawazimu, mwingine huyu pengine alikuwa ni msomi sana, ghafla anakuwa ana change, anaingia katika wazimu, na muda mwingi unamkuta ni mtu wa kuandika andika tu, manake muda mwingi anatembea na madaftari na vitu kama hivyo. Wengine huwa wamepigwa hasadi, imewapelekea wakapata wandawazimu. Lakini pia dalili nyingine ni mtu kupata hali ya uvivu.
Mtu aliyefanyiwa hasadi anakuwa ana hali ya kupatwa na uvivu. Lakini dalili nyingine ni mtu kukatikwa katikwa na nywele zake. Unakuta mtu nywele zinakatika tu bila ya sababu, huyo anakuwa amepigwa hasadi ambayo pia ndani yake imeambatana na uchawi. Dalili nyingine ni mtu kukosa usingizi. Manake mtu alipigwa na hasadi mara nyingi anakuwa anakosa usingizi. Pia kuna maradhi ambayo husababishwa na hasadi. Miongoni mwa maradhi hayo, asbabi sio yote, tuelewane, kuna mengine ni kibiolojia, lakini hufanana hayo maradhi. Moja, sukari husababishwa na hasadi, mengineyo baadhi ya sukari. Lakini kuna pressure, iko pressure inayosababishwa na sukari na hasadi. Lakini pia saratani, kansa, iko kansa inayosababishwa na hasadi. Lakini pia maradhi ya moyo, yako maradhi ya moyo yanayosababishwa na hasadi. Lakini pia maradhi ya figo, yako maradhi ya figo ambayo husababishwa na hasadi. Ndugu yangu, kama wewe ni mwenye kudharau, ukiwa hujui hasadi na uzito wake ni upi, mimi nakufungua kichwa. Hasadi ni hiyo na uzito wake ni huo. Hapa katika kituo changu cha Shifaatul Quran nimeandaa dua kubwa itakayofanyika siku ya Alhamisi usiku tarehe 3 ya Ijumaa, manake usiku wa kuamkia Ijumaa. Dua hii naikusudia kwa kila mtu ambaye amekumbwa na vifungo, amekumbwa na vizuizi vya yeye kuto kufikia malengo yake. Insha Allah hiyo dua itafanyika saa 8 usiku. Sadaka yako uliyojaliwa, kwa sababu tunataka tununue mnyama kondoo na tuchinje kwa kila mtu na hitajio lake. Unachotakiwa kukifanya, chukua hiyo namba yangu hapo. Ukishachukua namba yangu nipigie simu kabla hujatuma sadaka yako, ili nikupe maelekezo ya kufanya. Na utakapotuma sadaka yako unitumie na majina yako na unitumie uchache wa matatizo yako ama makusudio yako ya wewe kufanya hiyo dua, ili katika pale kuweka nia, kwa sababu tunaambiwa innamal amali binnia walikulli mri'i ma nawa, hakika matendo yanaendana na nia na kila matendo yatalipwa kwa mujibu wa nia. Kwa kabla hujatuma hiyo sadaka yako nipigie simu, na ukitaka kutuma nitumie majina yako pia, kadhalika unitumie na shida zako kwa uchache, ili tukiweka nia tupate kutaja kwa majina ya Rabbi fulani kadha wa kadha wa kadha hivyo. Kwa hiyo inshallah dua itafanyika saa 8 usiku siku ya Ijumaa, watakaojaliwa kuwa katika live ya TikTok yetu inshallah. Dua hii inawalenga wa ndani ya nchi na nje ya nchi, waliokuwa karibu na walio mbali, wanaofanya kazi za aina mbalimbali, wakiwemo wafanya kazi za ndani ambao wanapigwa sana husda, walioajiriwa katika masupermarket nje, walioajiriwa katika biashara nje.